Athari hizo ambazo ni kinyume na hizi za waumini, ina maana ni athari za kishetani. Athari za waumini ni kusisimkwa na mwili na hofu na machozi kutoka min khashyati llah, kwa sababu ya kuogopa Allah. Hizo ndio athari za waumini. Lakini athari za kwamba unasoma Qur'ani alafu unatingishika, fahamu zinatoka, hiyo ni dalili kwamba ndani ya mwili wako mna shetani. Kwa hivyo suluhisho, apatikane mtu ambaye ni mjuzi wa kusoma Qur'an, akuketishe akusomee Qur'an kama alivyosema Ibn Sirin kwamba aende mbele ya watu asomee Qur'an watu mpaka mwisho, kisha tutamuona ukweli wake kwamba anaanguka na kusoma Qur'an ama ni shetani. Tayib. Qala Abu Razzaq hadathana Muhammad qala Qatada, Qatada amesoma rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, amesoma aya hii takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Qatada alisoma aya hii kwamba zinasisimka ngozi za wale ambao wanaogopa Mola wao, kisha zinalainika ngozi zao na mioyo yao katika kuendea utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alisoma aya hii. Thumma qala, kisha akasema hadha da'u awliya Allah, hizi ndio sifa za vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na'atahum Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu amewasifu mtukufu bi an takshaira juludahum, kwamba nyoyo zao zinasisimka, watabki ayunahum, na macho yao yanalia, watatmainna qulubuhum, na pia nyoyo zao zinatulia, ila dhikrillahi, kwa sababu ya kusikiza maneno ya Allah. Kisha akasema walam yan'atahum, lakini hakuwasifu bidhahabi uqulihim, wacha Mungu, watu wa Qur'an hawakusifika kwa kusoma Qur'an kisha akili zao zikatoka, ina maana kwa kupotelewa na fahamu. Hizi ni sifa za watu wengine wale. Kisha wasema wale kwamba mtu anafinikika kabisa mpaka awe hajielewi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwasifu au Mwenyezi Mungu hakusifu watu hao kwamba wanapotelewa na akili kwa kusoma Qur'an. Kisha akasema innama hadha fi ahli bid'ah, hao watu ambao wanaanguka kupoteza fahamu wakati Qur'ani inasoma, hao ni watu wa bid'a. Wa hadha min shaitani, na hayo inasababishwa ni shetani. Mtu akiwa na shetani ni kupelekea Qur'ani inaposoma anaanguka ama anapoteza fahamu. Qala ta'ala, katika miongoni mwa sifa za athari ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Unaposoma Qur'an tunajalia baina yako wewe Muhammad wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na kati ya wale ambao hawaamini akhira tunajalia nini? Hijaban mastura, tunajalia hijab yenye kustiri au wiqaya. Unapatikana wiqaya, kizuizi au kizibo baina yako wewe na wale ambao hawaamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala, au hawaamini akhira. Hijabu hii ni hijabu gani? Hii ni hijabu ya mtu kutofahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ataendelea kujaribu. Ndio maana unaweza kukuta mtu amepewa aya ya Allah, anaambiwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini bado anajaribu, kwa sababu ufahamu wa umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye hauna maana ya Qur'ani ilivyoeleza. Mathalan, imani hii ambayo nitaizungumzia haiko kwa hawa ambao nitawataja mwanzo, bali iko kwa kila aina ya mtu ambaye ana chembechembe za kikafiri, kila mwenye chembechembe za kikafiri au shirikina. Shirki ni kujalia pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine katika kuabudu, ama kukubali kwamba Mwenyezi Mungu anamshirika katika uumbaji wake au katika kuabudiwa kwake, lazima uombe kupitia yeye. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa, ni kujalia pamoja na Mwenyezi Mungu.
Shirika aliyekuwa Mwenyezi Mungu amekuumba yeye peke yake. Katika haya kuna ahlu tathlith. Kuna ahlu tathlith. Ahlu tathlith ni watu ambao wanaamini utatu. Hawa watu ambao wanaamini utatu wa Mungu, ukimuuliza Mungu ni wangapi, atakwambia ni mmoja. Ukimuuliza Mungu wangapi, atasema ni mmoja. Lakini ukimfuatafuata atakwambia huyo Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Kwa hivyo na maana hajui umoja wa Mungu na uwe. Na lao utamuuliza, ehe, katika nafsi tatu vipi? Asema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sawa? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kimuuliza huyu Mungu Baba ni nani? Nakwambia Mungu Baba ni Mungu mwenyewe, Muumba wa mbingu na ardhi. Kimuuliza Mungu Mwana ni nani? Asema ni Yesu, kwa sababu ni mwana wa Mungu na mtoto wa nyoka ni nyoka. Kimuuliza je, mtoto wa rais? Anakwama. Tunafahamiana? Sasa ukitaka kumfanya mtoto wa Ruto kwamba ndio rais sahihi, utatutatiza. Tunafahamiana sana? Haya, mtoto Mungu Mwana ni Yesu. Kimuuliza na Mungu Roho Mtakatifu ni nani? Hajui jina. Akwambia ni Roho Mtakatifu. Ah, rudi tena. Muulize ili hawa wawe Mungu mmoja, wawe na nguvu moja, wawe na utendakazi mmoja. Je, huyu Mungu Baba aliwahi kutaka msaada kwa Mungu Mwana? Kwa sababu ndiyo maana ya Trinity. Trinity ni vitu vitatu viwe msaada wao ni aina moja. Kwa mfano, tunapofungua biashara ya shirika watu watatu, ina maana tumechanga pesa mfano mmoja kama milioni 1 moja, milioni 3, sawa? Na hatuwezi kufanya jambo mpaka tuketi pamoja tushauriane, kila mmoja atoe rai yake, tuafikiane, ndio tufanye jambo. Hiyo ndio maana ya Trinity. Sasa hapa ili kuikuta Trinity umungu tatu, unamuuliza huyu Mungu Baba, kuna wakati alitaka msaada kwa Mungu Mwana? Atakwambia la. Umuulize, je, Mungu Mwana aliyetaka msaada kwa Mungu Baba? Atakwambia ndio. Sasa huu umoja hapo unatokea. Kumbe huyu mtoto ndiye anataka msaada kwa baba, lakini baba hataki msaada. Kwa hivyo ina maana huyu anayetaka msaada kwa baba hana uwezo. Na maana hiyo ni maana ametoka katika uungu. Tunafahamiana? Kwa maana hiyo ni kwamba huo ni utatu ambao unatumiwa na ndugu zetu katika ubinadamu, kwa sio Waislamu, sio wawili, sio ndugu zetu katika imani, ndugu zetu katika Adam. Imani hii iko kwa kila ambaye hayuko kwenye imani ya Uislamu. Tawapigia mfano, tumeishi na familia na jamii ambazo zinahusiana na tunahusiana nazo, na kila jamii ina wachawi na washirikina. Alayhi. Kila jamii katika hii dunia ina wachawi na washirikina, na wana misingi yao katika ushirikina wao na uchawi wao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-kufru millatan wahida, ukafiri mila yake ni aina moja. Kwa maana hii ni kwamba turudi kwenye swala hili la Trinity, kwenye imani ya Kimijikenda wa kishirikina wa Kimijikenda. Sawa? Imani hii ya Trinity kwenye washirikina wa Kimijikenda, wengine watajielezea wenyewe. Vipi? Kuna nguo za kishirikina ambazo inshallah mimi kuna wakati nazikusanya na ikawa nazifafanua moja baada ya moja na madhara yake. Na inshallah tutakuja tuweze kutoa masomo kama haya. Kuna nguo ambazo washirikina huzitumia. Ukimwona ameivaa unajua huyu ni mganga, unajua huyu mwanga huyu, ambazo ni nguo zenye rangi maalum, blue, black, red, white. Na hizi nguo aina nne kisha huwa zinaenda rangi yake kulingana na sheitani ambaye mtu yuko naye katika mwili wake. Kwa hiyo inawezekana kwa kama hiyo ukaiona inaashiriwa na baadhi ya rangi zingine, kama kuiona kala red imewekwa na mwezi mweupe na nyota nyeupe, au kala black imewekwa na mwezi mweupe na nyota nyeupe.
Hizi zote tutakuja tuelezee kwa nini hizi rangi wanapenda kuzitumia, tutakuja tuelezee. Lakini miongoni mwa hizi nguo zinaashiria Trinity, zinaashiria Utatu Mtakatifu. Kuna nguo ya blue plain kabisa, wanaita ni nguo ya Mlungu, ambao Mlungu ni Mungu. Sema hii ni nguo ya Mungu mwenyewe, Mlungu. Alafu kuna nguo ya blue ambayo imezungushwa changa kando kando. Wakati mwingine utachukuliwa kaburi akafungwa fungwa pale, kakaitwa mwana wa ndonga, ambao huyo ni mwana wa Mungu. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa hivyo hapa tumepata kuna Mungu na mtoto wa Mungu katika mashaitani, kwa sababu al-kufru millatan wahida, ukafiri ni mila aina moja. Kwa sababu shaitani amewapambia watu namna gani wataweza kuingia kwenye misingi ya moja ya ukafiri bila kujua. Likatoka kabila moja ambayo tutakuja tulizungumzie, ni kabila miongoni mwa kabila ya kijini, ambapo kabila hili sio kabila ambalo limeinukia na ukabila huo, ni kabila ambalo limejipa huo ukabila. Kabila gani? Wanaojiita arruhaniyin katika mashaitani, wanaojiita arruhaniyin. Ruhaniyin, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna malaika ambao wanaitwa ruhaniyin, na hawa mashaitani wakajipa jina hili ili kuwapa fikra watu kwamba yule anayekuja katika mwili akakupa habari za anayekufuata usiku akakuroga, ama anayekufanyia uadui, ama mazuri ambayo unayahitajia, huyu sio jini wa kawaida, huyu ana chembechembe za nini? Za umalaika. Sisi tunafahamia, tunaelewana vizuri? Inapita kwenye akili yako kwamba ruhani ni kiumbe mzuri, ambao huyu ruhani ndio amechukua nafasi ya Roho Mtakatifu baada ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kwa sababu anapokuja anasema mimi ni kiti, mimi si mbaya, mimi ni mwema, nampa muongozo huyu. Sisi tunafahamiana vizuri. Na hakuna jini ambaye ni muovu miongoni mwa majini ambao wanapoteza wanadamu kama jini ambaye ni ruhani. Leo sitaki kumzungumzia, nimegusia tu kuashiria kwamba hawa majini, hawa mashaitani wamejigawa kwa namna gani ya kupoteza mwanadamu. Kwa kama wamejigawa namna gani ya kupoteza mwanadamu, ni sisi Waislamu tujue uadui wa shaitani ndio tuweze kupambana na uadui wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani kwenu ni adui, basi nanyi mtendeeni uadui. Kwa hapa tunatakana tuje tupate tofauti ya jini na shaitani, tofauti ya mwanadamu na shaitani, kwa sababu shaitani sio kiumbe, shaitani ni sifa, jini ni kiumbe, mwanadamu ni kiumbe, lakini shaitani ni sifa, sio kiumbe. Tunafahamiana? Kwa tukija tukijua shaitani ni nani, itakuwa ni rahisi kuepukana na vipindi vyao, kwa sababu hapa tumepata kwamba wale ambao wanaposomewa Qur'an kupotewa na akili wakafilikika, innama hadha fi ahli bid'ah, au katika watu ambao wanapenda mambo ya uzushi, wa hadha min shaitan, na haya yanatokamana na shaitani. Labda tuwaambie kitu kimoja, kwa nini huyu mwanachuoni anasema haya ni katika mambo ya bid'a? Kwa sababu na imani kwamba sote ambao tuko hapa, aidha mtu ambaye bado anashikamana na mambo ya bid'a au ambaye mtu ametoka huko kwenye mambo ya bid'a, mnaweza tukatoka ushahidi sote, kwa sababu mimi nimesoma madrasa hizo hizo na nikatoka nikasoma madrasa ya sunna, na Allah akanipa mwongozo wa sunna. Lakini mwongozo huo wa sunna mara nyingi unaambiwa huwezi ukajua ukaelezea bid'a kama hujaijua bid'a nini, na mwenye kuelezea bid'a yule ambaye ametoka kwenye bid'a atajielezea ilivyo. Tunafahamiana vizuri? Mimi nimetoka kwetu huko, ilikuwa watu wanaanguka kwenye sehemu ambazo za kupigwa maulidi, na mpaka watu Akusanyike pale apigiwe na ainuke naye acheze. Tunafahamiana vizuri. Kwa haya maneno yako, kwa sababu Qur'ani ndiyo hutuliza moyo. Ngoma zozote, ngoma aina yoyote ni katika ruqya ya sheitani kwa aqwali ulama. Aina yoyote ya ngoma ni ruqya ya sheitani, na zimetajwa ni aina nyingi, takriban 14: makofi, mbinja, msumari, gitaa, piano, dafu, zote ni katika ngoma ambazo ni ngoma za kisheitani. Kwa hivyo hii si ajabu kuona mtu ambaye ni wa bid'a akawa anasomea Qur'ani anafanya anaanguka. Wala haimaanishi kwamba mtu wa sunna hawezi akaanguka wakati amesomea Qur'an, lakini kwa misingi hii ambayo tumeeleza. Misingi gani? Ya kwamba mtu tayari yule shetani amemvamia. Baada ya kuwa amemvamia na ikawa labda ameshindwa amekosa kinga, basi ikapelekea ikawa shetani ndio yuko kwenye kiwiliwili chake. Lakini nikizungumzia kwamba hawa watu wa bid'a ni kwamba kuna ambao hayo ya kuanguka kwao huwa ni mambo ambayo wanayapalilia. Hata ukimwambia huyu asomee Qur'an anakataa, ah, huyu si mbaya huyu. Huyu aliye si mbaya huyu, ni wake wa mwilini. Tunafahamiana? Hilo ndio jambo ambalo tunalikusudia. Hufai kama mu'min kusema kwamba huyu ni shetani wake wa mwilini. Hiyo ni shirki. Na hapa tutakuja tufafanue hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya qarin. Sitaki nizungumzie leo kwamba kila mmoja yuko na qarin. Akaulizwa hata wewe akasema, lakini wangu nimemsilimisha. Nataka tuje tujue qarin ni nani na anakaa vipi ndani ya mwili. Je, ni hawa maruhani ambao tuko nao ama ni nani? Tunafahamiana Waislamu? Kwa hiyo kwa maana hii ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura Al-Jinn, wa annahu kana rijalun min al-ins, na kwamba kuna wanaume katika binadamu yaudhuna, wanataka msaada na kujilinda, birijali min al-jinn, kwa wanaume wa kijini, fazaduhum rahaqa, watu hawa kujizidishia shida. Mwangalie mtu yoyote ambaye katika maisha yake anategemea mapete, sio hii yangu, hii yangu ya kawaida. Unafahamiana? Anategemea nini? Mapete, anategemea mahirizi, anategemea vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na ushetani. Utamuona maisha yake hana, yeye mwenyewe pia anakosa nuru, kwa sababu maneno ya Allah hayaanguki chini. Fazaduhum rahaqa, inawazidishia shida. Shetani anapokaa katika mwili, huu ni shetani min aljinni. Shetani wa kibinadamu hakai katika mwili, kwa sababu hana uwezo wa kuingia katika mwili. Lakini shetani wa kijini, Mtume Muhammad.